Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunaweza kusema siku ya leo mwanadada Kajala ameamua kuichafua mitandao ya kijamii baada tu ya kumuona msanii Harmonize ni kama vile anamchukulia yeye ni wa bei rahisi, basi Kajala akaamua kumjibu baada tu ya Harmonize kuanika waziwazi kuwa gari ambalo amelinunua kwa sasa hivi ni special zaidi kwa ajili ya mrembo wake Kajala, na gari hilo ni aina ya Defender na unaambiwa lina thamani ya zaidi milioni 300. Msanii Harmonize bado anaendelea kuhangaikia penzi lake kwa mrembo Kajala, bado akomi, licha ya kwamba Kajala alimtukana matusi mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kipindi ambacho waliachana, lakini msanii Harmonize ameendelea kulitetea penzi lake na wala hawazi wala kujali kitu cha aina yeyote ile. Na ukitaka kujua msanii Harmonize hawazi, tunakumbuka kile kipindi kidogo imepita mwezi mmoja, kulikuwa kuna mashindano ya Samia Cup na mwanadada Kajala pamoja na familia yake Paula pamoja na marafiki zake kadhaa walikwenda kwa ajili ya kumsupport timu ya Mario ambayo ni ya mkwe wake. Sasa msanii Harmonize na yeye alishiriki katika mashindano hayo ya Samia Cup kama timu ya Konde Boy. Sasa baada ya kumuona Kajala amehudhuria pale uwanjani, alishindwa kabisa kujizuia, alimsogelea Kajala na kumkumbatia, na hiyo clip ili trend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakawa wanajiuliza msanii Harmonize ana malengo gani? Ni kwa nini amemuona tu mrembo Kajala pale uwanjani akaamua tu kumkumbatia? Sasa watu wakawa wanajiuliza kuwa huenda msanii Harmonize bado anampenda mrembo Kajala na wala kabisa hajaweza kukata tamaa kuwa hawezi tena kuwa wake. Sasa Kajala siku ya leo ameamua kuchafua mitandao ya kijamii, ameamua kumjibu msanii Harmonize kwa sababu Harmonize ni kama vile ameendelea kuwa king'ang'anizi kwa upande wake, kwa sababu yeye binafsi amedai hampendi kabisa msanii Harmonize. Ikumbukwe wazi bana, Kajala amepitia mambo mengi sana baada tu ya kuachana na Harmonize. Alianzisha mahusiano na mpenzi wake mpya, unaambiwa mpenzi huyo ni mzungu, lakini baadaye waliachana na huyo mzungu. Sasa baada ya kuachana na mzungu, ni kama vile Kajala ameamua kuwa single moja kwa moja. Kwa sasa hivi ameamua kufocus kwenye mambo ya kifamilia zaidi. Muda mwingi unaweza kumuona Kajala anaenjoy maisha na mjukuu wake Amara, na muda mwingi wanaenjoy, wanaenda Zanzibar, wanaenda wapi vacation sehemu mbalimbali, ili mradi tu kuendelea kuenjoy na familia yake, kuachana kabisa na swala zima la mahusiano. Na tunaweza kumpongeza kwa kiasi hichi na tunaweza kusema kwa hatua kubwa hii ambayo ameipiga Kajala, basi ni hatua kubwa ambayo anatakiwa kupongezwa kwa sababu ameamua kufocus na maisha yake, kuachana kabisa na mambo ya mahusiano. Na hata hivyo tunaweza kusema umri wake umemtupa, na kwa sasa hivi anatakiwa kutulia, aachane kabisa na mambo ya mahusiano, amwachie mtoto wake Paula. Sasa Kajala akaamua kumjibu msanii Harmonize, aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, "If you ever miss her, miss the moment you took for granted too." Sasa tunaweza kuona kwa lugha ya Kiswahili ujumbe huo unamaanisha iwapo utawahi kumkosa, kosa nyakati ulizochukulia kawaida pia. Sasa unaweza kuona hili ni kama kijembe hivi amekituma kwa msanii Harmonize, kwa sababu msanii Harmonize ndiye ambaye kwa sasa hivi anamhangaikia, yani anahangaika huku na huku ili mradi tu Kajala aweze kumsamehe. Ni nini ambacho Kajala amempatia Harmonize? Mimi na wewe hatufahamu, lakini tumekuwa tukiona au tukishuhudia msanii Harmonize akiwa anahangaika kwenye mitandao ya kijamii huku na huku kwa ajili tu ya kuomba msamaha kwa Kajala, kwa sababu ukiangalia huu ujumbe wa Kajala moja kwa moja tunaweza kusema aliurudisha ujumbe wake kwa mwanakaka Harmonize baada tu ya kumnunulia gari aina ya Defender lenye thamani ya zaidi milioni 300. Ni kama vile ameamua kumpotezea hivi na kuamua kuandika huu ujumbe kwamba iwapo utawahi kumkosa, kosa nyakati ulizochukulia kawaida kwake. Inaonekana wazi kuwa Harmonize alichukulia kawaida sana kwa Kajala, na ndiyo maana Kajala akaamua kumjibu kwa staili hii. Sasa kipindi ambacho Harmonize alikuwa na mahusiano na Kajala, huenda alichukulia poa au alichukulia ni mwanamke fulani tu wa kawaida, lakini tunaweza kusema Kajala alikuwa mwanamke mzuri sana kwa msanii Harmonize, na ikumbuke wazi kipindi ambacho Kajala yupo na Harmonize, Harmonize alifanya mambo mengi sana makubwa, licha ya kwamba mambo mengi sana walipitia, ugomvi, mitafaruko, mambo yalitokea ni mengi sana katika mahusiano yao, lakini tunaweza kusema Kajala alikuwa mwanamke sahihi sana kwa msanii Harmonize, kwa sababu kipindi ambacho Kajala yupo na Harmonize, tulishuhudia na tuliona mambo mengi sana yalibadilika kwa msanii Harmonize. Kitu cha kwanza bana, watu wengi wakawa wanadai msanii Harmonize ameng'aa kweli kweli na amependeza kwa sababu Kajala alikuwa anamjali, lakini pia alikuwa anamdesign style fulani hivi za nywele na namna ya kuvaa, akawa anapendeza na anaonekana ni msanii smart. Sasa baada ya kuachana na Kajala, msanii Harmonize ni kama vile amekuwa chokoraa, kwa sababu ukiangalia mara asuke minywele ya hivi, mara aweke mablichi hivi, style ambazo yeye binafsi hazimpendezi. Kuna staili moja ambayo Harmonize aliiweka, watu wengi sana wakamsema kwenye mitandao ya kijamii. Aliweka staili fulani hivi ya bleach nyeupe ambazo zina marasta rasta. Sasa ile style watu wengi wakawa wanamsema kwenye mitandao ya kijamii kuwa amemuiga msanii Diamond na hajapendeza. Yani amefanya staili fulani hivi ya kuiga lakini haijampendeza. Lakini kipindi Kajala yupo naye karibu, alikuwa anamsaidia katika mambo mengi sana, kumshauri katika mziki wake afanye nini, aache kitu gani. Lakini baadaye msanii Harmonize kwa dharau zake ambazo alimfanyia Kajala, basi ikapelekea Kajala akaamua kuachana naye na kumpotezea moja kwa moja. Mpaka leo hii Kajala unaambiwa hana mpango hata kidogo wa kurudi kwa msanii Harmonize. Ngoja nikukumbushe kidogo kitu gani ambacho kilitokea mpaka Kajala akaamua kumwacha msanii Harmonize na mpaka leo hii anashindwa kabisa kumsamehe. Ni kosa gani hilo ambalo ameshindwa kabisa kumsamehe msanii Harmonize? Kumbuka wazi kipindi msanii Harmonize anashuti nyimbo yake ya Ameloa, bana, yule video vixen Sophie Ameloa, wengi tunamfahamu yule mwanadada. Bana, baada ya kuja location unaambiwa yule video vixen alikuwa na mawasiliano na Harmonize. Sasa Kajala kama meneja wa Harmonize akahitaji kufahamu, umemfahamu vipi huyu mwanadada, kwa nini amekuja location bila mimi kumtaka au kumuita? Bana, msanii Harmonize kumbe aliwasiliana na Sophie Ameloa na alikuwa na mawasiliano naye kipindi kirefu. Na unaambiwa sio masuala ya kikazi tu, msanii Harmonize alikuwa anatoka na huyu Sophie Ameloa kwa siri sana bila Kajala kujua. Kiufupi alikuwa ni mchepuko wake. Sasa Kajala hakupenda Sophie Ameloa alivyokuja pale location. Sasa baada ya kukasirika akamwambia msanii Harmonize kuwa huyu dada hawezi kushuti na wewe na sitaki kabisa ashuti na wewe. Sasa ikatokea ugomvi pale location na msanii Harmonize akaweka msimamo wake kwamba anahitaji kushuti na Sophie Ameloa na wala hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia kushuti na huyu mwanadada kwa sababu ndiye ambaye anaweza kucheza vizuri katika hii nyimbo ya Ameloa na anaamini atafanya vizuri. Sasa Kajala akakasirika akaamua kurudi nyumbani. Msanii Harmonize akaendelea na kazi yake na akashuti ile video na akaimaliza kabisa. Sasa baadaye badala msanii Harmonize arudi nyumbani kwa Kajala ili mradi tu aweze kuyatengeneza na mama watoto, basi yeye akaamua kumchukua Sophie Ameloa na kwenda hoteli kuenjoy na huyo mrembo na kuonesha ni kwa namna gani amemvunjia heshima Kajala. Sasa Kajala akafungasha mabegi yake na kuamua kuondoka, na hapo ndipo chanzo cha ugomvi wa Kajala pamoja na Harmonize ulipoanzia. Sasa hilo ni kosa ambalo mpaka leo hii limempelekea Kajala anashindwa kabisa kusahau maumivu ambayo msanii Harmonize alimpatia kwa kipindi kile, kwa sababu ni dharau kubwa sana ambayo alimuonesha baada ya kushuti na video vixen, akaamua kwenda kulala naye na kumuonesha waziwazi kabisa mrembo Kajala. Kajala akaona kama vile nimechokwa, akaamua kuendelea na maisha yake, na mpaka leo hii Harmonize anahangaika huku na kule ili mradi tu Kajala aweze kumsamehe, lakini imeendelea kuwa ngumu kwa upande wa kwake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.